Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Glory to Jesus, to Jesus.
Ikiwa unakuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ebu tuchunge pamoja. Twende, haleluya.
Sifa, heshima na utukufu vyote apewe Bwana. Mtumishi wa Mungu Nathanael Kapela anapenda kuwakaribisha watu wote katika ibada ya maombi na maombezi ambayo hufanyika kila Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. 7 mchana. Mahali ni katika studio za Arise FM iliyopo Kihonda Magorofani mjini Morogoro. Walete wote wenye shida na kiu ya kumtafuta Mungu, wote wataombewa na Bwana Yesu atafanya njia mahali pasipo na njia. Atarejesha matumaini pasipo na matumaini. Yaani Yesu Kristu mwana wa Mungu mtenda miujiza atafungua milango ya baraka.
Yaani.
Nyote mnakaribishwa kushiriki baraka za Yesu, baraka za Yesu.
Leo tunakwenda kumwomba Bwana, tunaenda kumwitia Bwana kwa lengo ya kwamba leo hii, siku hii ya leo, Bwana akafanye kitu maishani mwetu. Nafahamu kwenye maisha ya Kristo wakati mwingine kwamba kuna changamoto ambazo mara nyingine unajaribu kuangalia jibu lake hata ulioni. Unaangalia mlango kutokea hata uone. Dada moja leo nikawa naongea asubuhi na yeye, akawa ananiambia mimi sijui mimi tuombaje tu, hata sijui tuombaje, maana nimeomba maombi yangu yote mwisho. Nimefikia maisha tu mahali ambapo inabidi niangalie tu. Wakati mwingine ukifikia hali ya maisha yako inabidi ukae tu uangalie, unasema namtumainia Mungu tu, nimemwachia Mungu tu, nimemwachia tu Mungu afanye, Mungu afanye. Mpendo wangu, usipende kufikia hatua ya kumwachia Mungu afanye. Yaani mimi njia zangu zote zote zimefika kikomo, nimeishiwa maarifa, basi Mungu yeye afanye. Ukisema hivyo mara nyingi umekata tamaa na unamwachia shetani afanye anachotaka. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, siku ukapita kama mwezi mmoja, ndani yangu najisikia kuugulia tu, naomba usiku na kucha, naomba usiku na kucha, naomba usiku na kucha. Siku moja nikasema moyoni mwangu, nikasema kwamba oh, basi bwana, mimi hata sijui nini kinachoendelea, Mungu mwenyewe afanye tu, aingilie kati. Niliposema tu, kesho yake nakumbuka ilikuwa asubuhi, niko ofisini, nikapigiwa simu na mama yangu mdogo, akaniambia, hivi unajua kile kinachoendelea? Nikasema sifahamu. Umepigiwa simu yoyote? Hapana. Kaka yako kafariki jana jioni. Moyo wangu yaani, ningejua kumbe ningeendelea hata miezi miwili na kugunia tu, nisingesalimu amri kusema Bwana, mimi hata kuomba kwenyewe hata kufunga kwenyewe naacha sana maisha Mungu, nisingekubali, kwa sababu kumbe unapokubali hivyo na Mungu ametia mzigo ndani yako, maana yake sasa umeshagairi, umetoa ruhusa ya kwamba liwalo na liwe. Ni kawaida binadamu kufikia sehemu fulani ukasema liwalo na liwe, unaacha kuomba, unaanza kwenda, tunasema kwenda huko ni kwa imani, unajifanya unaenda kwa imani, kumbe unaenda kwa kukata tamaa. Okay, leo nataka kwanza nikupe mafundisho kidogo ya kusaidia kwenye safari ya mbinguni, halafu nikuongoze wewe mwenyewe kwa mdomo wako umwitie Mungu, uyafanyie kazi mafundisho ya leo. Halafu na kingine, mwisho wa ibada ya leo mimi nitakuongoza kwenye maombi. Mafundisho haya yanasikika redioni, na naposikia redioni, awamu ya kwanza mafundisho kila mtu atasikia. Awamu ya kushiriki maombi kila mtu atashiriki maombi, iwe ni kanisani, iwe ni nyumbani, iwe popote pale. Acha shughuli yako, fanya hii shughuli tunaifanya hapa, na Mungu wako atakuonekania. Na Mungu awamu nyingine kwa watu wa redioni mnaweza mkaisikia, msisikie kutoka mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu vipindi vya redioni vina ukomo. Yaani kwa mfano redioni unaweza ukafanya kipindi saa moja, baada ya saa moja kiishe, kwa sababu kingine baada ya hapo taarifa ya habari. Redioni huwezi kuhubiri tani yako tu unaotaka, kuna ukomo, muda umepangiwa. Kwa jinsi hiyo wale wa redioni itafika wakati tutaachana nao, lakini wale watu wa ana kwa ana tutaendelea kuomba. Leo nataka nikufundishe kuomba kwa kutumia ardhi.
Tunaenda kutumia ardhi, nchi kama silaha ya kuvipiga vita vya kiroho. Ardhi, nchi, udongo. Udongo ni udongo, maana yake ni mchanganyiko wa mchanga, mavumbi na organic compounds, vitu ambavyo vilikuwa hai vikaoza. Inaweza ikawa mimea, inaweza ikawa wanyama. Wakioza wanavunjika vunjika, wanavunjika vunjika, wanakuwa mavumbi ambayo ni organic. Kuna mavumbi ambayo mchanga umesagwa ukawa vumbi, na kuna mavumbi ambayo miti, mimea, wanyama wameoza wakatoa kitu kingine kinaweza ikawa chekundu au cheusi, nayo ni mavumbi. Kwa hiyo mavumbi yanaweza ikawa organic au inorganic. Inorganic maana yake ni chumvi, ni madini, ni madini. Organic maana yake ni kitu tu ambacho kilikuwa na uhai, baadaye kikafa, kilipokufa kikasagika, kikawa vumbi, ikaitwa mboji. Mboji laini sana, nyembamba, unapata udongo. Sasa baada ya udongo kuna ardhi. Sasa ukisema ardhi, udongo unaweza ukaushika kwenye mkono, ukaushika udongo unaweza ukaushika kwenye bakuli, udongo unaweza ukaweka kwenye tipa, lakini ardhi huwezi kuiweka kwenye tipa. Utakachotota kuweka kwenye tipa ni kasehemu kadogo tu ka mchanga, ka udongo, kama vumbi kadogo, lakini ardhi ni kubwa tu, ni uso wa dunia ambako kuna udongo, kuna mimea, kuna nini. Inapomea hiyo miti, wanapokaa binadamu, tunapojenga majumba yake, hiyo inaitwa ardhi. Uso wote wa dunia, sayari itwayo dunia, hiyo inaitwa ardhi. Lakini nchi ni kipande kwenye ardhi, eneo maalum kwenye ardhi lenye mipaka. Mipaka unaweza ukaiweka wewe au ikawa imewekwa, kwa mfano mipaka ya Tanzania au mipaka ya wilaya ya Mvomero au mipaka manispaa ya Morogoro. Hiyo yenye mipaka hiyo inaitwa nchi, inajumuisha kila kitu kilichoko juu ya ardhi pale ni nchi. Ile ni nchi, ni ardhi yenye mipaka, inaitwa nchi. Sasa leo nataka nikufundishe namna ya kufanya maombi ukitumia ardhi au nchi kama silaha. Sasa ukizungumza ardhi ni kila kitu ambacho kiko juu ya uso wa sayari ya dunia kinachokwenda mpaka katikati ya nchi. Hapa katikati ni ardhi. Ardhi unaanzia juu sentimita 1, ardhi unaenda chini, unaenda chini, unaenda chini, unaenda chini, unaenda chini, unaenda hivyo. Nataka kufundisha kufanya maombi kwa kutumia ardhi. Unamwomba Mungu ukitumia silaha iitwayo ardhi. Maombi, tunapovipiga vita vya Bwana tunatumiaga silaha nyingi sana, silaha nyingi sana. Silaha zingine tunazitoa. Ukisoma katika kitabu cha Efeso sura ya 6, Biblia inazungumza twae silaha zote za mpate kuvipiga vita, pambana nguvu za giza. Anasema juu ya upanga wa rohoni, anasema juu ya diria, anasema juu ya viatu, ni silaha za rohoni. Lakini kuna silaha nyingi sana. Moja ya silaha unaotakiwa kuijua kuitumia vizuri kwenye kuomba unapopambana nguvu za giza, hasa maji yanapokuwa yamekufikia hapa, ni kutumia silaha ambazo sio za kawaida. Leo nataka nikufundishe kutumia ardhi kama silaha ya vita vya rohoni. Kwenye Biblia tunakuta mara kadhaa ardhi imetumika kama silaha, kama chombo cha kupigania vita, kama chombo ambacho Mungu anakitumia kutekeleza ajenda zake duniani, kumlazimisha adui atii, kumlazimisha adui atii, kulazimisha mapenzi ya Mungu yafanyike kwa kutumia ardhi. Mfano ambako Mungu alitumia ardhi kuyafanya mapenzi yake yatimie hapa duniani ni kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 16. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 16, sina haja ya kusoma, lakini nitakusimulia simulizi yake. Biblia inazungumza juu ya mama Aliyekuwa na mtoto maalum ambaye shetani alikuwa anataka kummeza huyo mtoto, joka anataka kummeza huyo mtoto na kummeza huyo mwanamke, alitaka kuangamiza wote wawili. Ikatukia yule mtoto akachukuliwa, akanyakuliwa, akatolewa. Mungu akanyosha mkono wake akamchukua yule mtoto. Wakabakia watu wawili wanaonana. Kabakia kiumbe kinachomwakilisha shetani kiitwacho joka, halafu akabakia kiumbe anayeitwa mwanamke, Sasa shetani akawa na hasira kubwa sana, ili joka kuu, dragon au serpent, akawa na hasira kubwa, anataka kumwangamiza yule mwanamke, amfutilie mbali. Alichokifanya, Biblia nasema akaanza kumfukuza mwanamke, na kumfukuza yule mwanamke, Biblia nasema lile joka likatema maji mengi kama mto. Sidhani kama ulikuwa ni mto kama mto Ngerengere au mto Ruvu au mto Ruaha au mto Kilombero. Mimi nikiutafakari huo mto naona labda ni mto wenye kilomita 3. Ni mto lipana sana sana, sio mita 5, kwa sababu mwanamke angeweza kukata kona. Sio kama mto ambako unaweza kukavuka kwa kuogelea, ni mto mkubwa. Joka likatema mto, wa mto labda lirusha maji juu chini, lakini yakaenda maji kama mafuriko, lilitema mafuriko kwenda kumzoa yule mwanamke akose mahali pa kukimbilia akumbwe. Lingetuma mfereji yule mwanamke angeruka tu maji akapita, lakini halikutuma mfereji, likatuma mto mkubwa mpana kuliko mto Naili, kuliko mto wao wote, pengine sasa na mkono wa ziwa. Ukitoka Dar es Salaam unaenda Kigamboni, kuna mkondo wa bahari unaenda kule chini, unateremka unateremka mpaka Kurasini mpaka wapi. Lilitema maji kama mkondo wa bahari mengi. Sasa yule mwanamke ilikuwa ni lazima tu aangamizwe, lakini Biblia inazungumza nchi ikafanya kitu cha ajabu, ikafungua mdomo wake ikaumeza ule mto na mwanamke akapona. Alipopona ukatokea muujiza, yule mwanamke akarushwa akapelekwa kama sehemu yake aliyotengenezewa huko jangwani, akaenda kufichwa. Joka likaondoka kwa hasira kuu, likageuza likaenda zake. Nini? Ardhi iliamua kumsaidia yule mwanamke. Ardhi ina utashi, ardhi ina maamuzi, ardhi ina uwezo, ina uwezo. Hii ardhi hii, huu udongo huu, hii nchi tunayopiga kazi yake juu yake hii, sio kitu ambacho ni kama tofali. Ingekuwa dead matter, ingekuwa kama tofali, ingefunguaje mdomo? Kwani udongo wa kawaida tu ukiuangalia juu juu kana kwamba ni masalia ya vyungu ya udongo, sio matofali mengine, unaweza ukafungua mdomo ukafungua kinywa. Ardhi ukisoma hii mistari na kutumia ubongo wako unagundua kwamba kumbe ardhi ni kiumbe. Mimi naona tu udongo, naona nini, kumbe ardhi ni kiumbe chenye utashi. Ardhi ni kiumbe chenye maamuzi. Ardhi ni kiumbe chenye masikio, chenye macho, chenye nini, na kinaweza katumiwa. Kinaweza katumiwa. Ni kawaida tu kwa wachawi na washirikina kuongea na ardhi mshughulikie mtu. Siku moja nikiwa hapa hapa Morogoro, nikapata taarifa ya dada mmoja toka Kagera. Alikuwa amehama toka Kagera akaja na mtoto wake hapa Morogoro. Sasa yule mtoto alipofika hapa Morogoro akawa anaumwaumwa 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 anaumwaumwa. Wakampigia bibi yake simu toka Kagera. Leo nautaja mkoa. Wakampigia simu mama yake toka Kagera. Kagera ni wanakaa watu wengi, wanakaa Wahangaza, wanakaa Wanyambo, wanakaa Wahaya, wanakaa Wanyankore, wanakaa sijui watu gani, watu wengi wengi. Kagera ni makabila mengi, siwezi kujua mimi kabila gani, lakini alitoka Kagera. Yule mama akatoka, yule mtoto alizaliwa akakulia Kagera kule kwa bibi yake. Sasa kumbe mtoto anaumwaumwa, mama anajua sayansi ya ulimwengu wa roho, anaelewa udongo una nguvu, una nguvu sana udongo. Yani maana mtoto akianza kuugulia sehemu fulani, akaanza kuugua ugua kuugua ugua kuugua ugua, Ardhi ya sehemu ile imemkataa, kipande cha nchi cha ardhi ya sehemu ile kimemkataa. Sasa lakini kule alipokuwa kwa haugui, ile mama, ile bibi akafanya kitu kimoja ambacho mwanzoni mimi nilichukia. Yaani unaweza kusema imani za kishirikina, imani za kishirikina, lakini imani za kishirikina huwaga zina mzizi. Imani za kishirikina sio juu juu tu, zina mzizi. Ile bibi akachukua mchanga wa kule kwao, akaenda kachota mchanga kule kwao Kagera, akasafiri nao mpaka Morogoro. Alipofika Morogoro akaonyeshwa, akafika kwenye chumba cha mtoto wake na mjukuu wake wanapokaa. Alipofika wakamwona bibi anafanya kitu cha ajabu sana, akachukua udongo mwingine wa lile eneo analokaa, kwenye ile nyumba anaokaa, kama pale nje ya kanisa, akachota udongo. Alichochota udongo akauingiza kwenye ile chupa ambayo ina udongo wa Kagera. Akaanza kuvitikisa, akaanza kuvitikisa, akaanza kuvitikisa, akaanza kuvitikisa, akachukua maji ya bomba ya kunywa akamimina mle ndani. Akamimina ndani kwenye maji, akafanya hivi, akafanya akasini. Kwa kuwa redioni amnisikii hapa kanisani natikisa mkono, redioni hamwezi kuona. Akachukua akaanza kutikisa juu chini, ku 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 ku, amefunika kifuniko, anayatikisa maji mpaka yakachanganyika. Sasa yale maji yakawa na vumbi la Morogoro na vumbi la Kagera. Baada ya muda yale maji, yule mama hakujali yale maji yana bakteria au yana nini, akamnywesha yule mtoto. Na maji mengine tena katia kwenye maji ya kuoga, akamuogesha yule mtoto. Sasa walikuwa naangalia wakasema, huyu mama anafanya nini? Anafanya nini? Mama kaja na udongo toka Kagera, toka Bukoba kaja. Yaani mkoa mzima wa Kagera ukiurahisisha unaweza kusema Bukoba, kumbe Bukoba ni wilaya tu. Lakini kwa kuwa Bukoba ndio makao makuu ya mkoa wa Kagera, watu wanachukulia kwamba ile Kagera yote ni Bukoba. Amekuja na maji maalum toka Bukoba. Maji maalum. Sasa mbona ameweka udongo unabidi ukutane. Sasa bibi anaongea, maana yake kwamba bibi alikuwa anaongea kama vile udongo Kagera ulivyokuwa umemkubali mjukuu wangu, kwa tendo hili la imani na uelekeza udongo wa Morogoro umkubali na mtoto wangu mjukuu wangu mkubali. Anapokwenda kunywa huu udongo atakuwa na urafiki na ardhi ya Morogoro. Ardhi ya Morogoro haitamkataa tena, ardhi ya Morogoro haitampinga tena. Ardhi ya Morogoro inaungana na ardhi ya Kagera kwa ustawi na faida ya huyu mtoto. Sikwambii ufanye hivyo, lakini nakueleza nguvu ya udongo. Miaka ya nyuma kidogo, mataifa yote hatukuwa na sayansi ya mbolea. Sasa hivi karibu watu wote wanajua faida ya mbolea. Zamani mkilima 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 mnahama lile eneo, likiacha kuzaa matao matunda mnahama, mnaenda kuchimbua ardhi kengine tena mnalima, mwaka wa kwanza mtapata kitu, mwaka wa pili mnaanza, baada ya miaka mitano mnahama tena, mnahama. Zamani ndio ilikuwa mambo ya kuhamahama, lakini siku hizi kuna teknolojia inaitwa mbolea. Sasa kabla teknolojia ya mbolea kuja, watu walikuwa wanalima mashamba, na kwa asili kama wewe ni mkulima, una kwenye shamba lako unajua kabisa pale sehemu hii ya mahindi yanakubariki, lakini sehemu hii haikubariki. Sasa zamani pale walipokuwa hawana mbolea, walikuwa wanachukua udongo wa sehemu hii kwenye rutuba ambako mazao yanaivaga, wanaobeba ka udongo, wanaanza kusali, wanafanya ibada, wanachukua udongo, wanaanza kumwaga, wanasambaza ile sehemu isiyozaa. Wanasambaza udongo, wanasema kama hii sehemu yenyewe iamke, ianze kuzaa kama ile sehemu nyingine, izae, izae, tuvune viazi, tuvune mahindi. Ukimwangalia unaona kama huyu akili zake. Kifupi, ardhi ya kila sehemu ina tabia yake, ina nguvu zake, ina neema yake, ina nini. Kwa hiyo anachokifanya, anachukua nguvu iliyoko kwenye kipengele kile cha ardhi, kile cha ardhi ina nguvu yake pale, anaisambaza, anaiambukiza kwingine. Yaani hata ugonjwa. Mimi zamani nilikuwa naenda Tabora nanunua kuku wanaoitwa kuchi. Zamani walikuwa wengi sana makuku kwa kuchi yanapanda, alafu nyama yake inajikunja. Ukipika ligula kuchi, kuku jogoo la kuchi baba, nyama yake imeshiba namna hii. Sasa naenda kuleta nikajifunza, ukiwa unakwenda kwenu kuleta kuku, usilete kuku wakati wa kiangazi. Yaani kiangazi kama sasa ni mwezi wa 9, Huu tunaongea sasa ni mwezi wa 9, usisafiri kwenda kwenu ukaleta kuku, utaleta kuku mwenye mdondo. Ukitaka kuleta kuku, kachukue kuku mvua imeshanyesha. Imeshanyesha kule. Sasa Wazaramo mimi nikawa sijui nikienda sababu naleta makuku, likitembea nasikia ngi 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 kama mtu kwenye dirisha kule inalia ngi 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 kama mtu. Kumbe wenzangu hawafurahi. Wanaenda yale makuku yaliyokufa sokoni. Wakati wa sasa hivi ukienda sokoni makuku yanakufa mengi tu na wanayatupa, wanayatupa, wanatupa. Au wale walafi wanyama wanayachukua yale makuku yaliyokufa yaliyofia kwenye banda, wanapasua matumbo, wanapasua matumbo, matumbo yanakuwa yameharibika. Kwa hiyo matumbo wanayatupa. Sasa Wazaramo wakawa kwenda wanaokota mautumbo ya kuku waliokufa kwa mdondo. Sawa sawa. Anakuja anayatupa pale karibu na kuku wangu. Kuku wangu si kuku wanaotembea, wanaanza kudonoa. Baba, muda sio mrefu nasikia mdondo umeshaingia. Yaani mtu akitupa utumbo wa kuku mwenye mdondo ukaja ukatua kwenye eneo lako, kwanza mdondo unaweza kuhama kwa hewa. Eneo lile tu lote linaambukizwa mdondo kwa kutumia utumbo na kadhalika. Udongo wa sehemu moja unaweza kuambukiza sehemu nyingine. Ndio maana waambiaga kwamba ukienda makaburini kuzika, ule udongo wa makaburini hauna mema sana. Hakikisha kwamba ule udongo huingii nao ndani, kwa sababu ukileta katone ka udongo wa makaburini nyumbani mwako unaleta na athari. Yaani kama biashara yako ilikuwa inatoka, ilikuwa inafanya nini, ukileta udongo wa makaburini nyumbani mwako kwa bahati mbaya au sio kwa bahati mbaya ukauleta, unaleta matatizo. Usilete koleo ambalo limetokea kuchimbia makaburini ukalileta tu na madongo yake bila kulisafisha. Lisafishe huko mbali, usije ukalisafisha nyumbani mwako. Sawa sawa. Usafishe koleo au jembe ambalo limechimbia kaburini ukaja nalo ukasafisha nyumbani mwako, unaleta udongo mwingine unakuja na tabia yake. Udongo sio dead matter. Udongo sio mavumbi tu, sio mawe, sio kokoto. Una roho, unabebaga nafsi, umeshikamana vitu vingi sana sana. Utumbo wa kuku sio utumbo tu peke yake, una bakteria, una virusi. Ukiutupa wale virusi wanaendelea pale, wanaua kuku wengine. Udongo una mambo mengi sana ndani yake. Udongo hauna bakteria peke yake. Udongo una roho nyingi sana, unaweza ukabeba roho. Sasa na utumbo wa kuku unaweza kubeba bakteria, na udongo unaweza kubebeshwa nguvu nyingi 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 pamoja na matamko. Yaani mtu akichukua udongo akaufundisha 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 akaufundisha, unashika, unaweza kaambukiza au unaweza kuokoa. Yaani ukichukua udongo ukauombea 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 ukauombea, au ukauchukua sehemu ambapo hakuna mashambulizi, udongo wa eneo lililobarikiwa. Kwa mfano, udongo wa eneo ambalo watu wanaombaga wanafanya mikesha sana, wanaomba, kuna nguvu ya Mungu kila saa, wanaomba kikweli, sio wazembe wazembe, wanaomba kikweli, wanafunga na kuomba. Huo udongo wa sehemu hiyo una nguvu. Ukiuchukua udongo kama nyumbani kwako kumejaa maagizo, kuchukua na kuusambaza kule, baba unahamishia ule upako pale. Udongo unaweza kubeba upako. Udongo unaweza ukabeba nguvu. Udongo unaweza ukabeba maombi. Sasa leo nataka kukufundisha kitu kimoja. Kufanya udongo wa kwenye sehemu yako. Una sehemu mbili, wewe ulipo hapo una sehemu mbili au tatu. Una sehemu ile ulioko pale pale. Kwa mfano mimi hapa nilipo nina nafsi, nikisimama hapa sehemu ya mwili wangu isiyoonekana inaenda mpaka kwenye udongo, inaingia hapa ndani kwenye udongo, inaingia ndani. Yaani wewe unadhani wewe unakanyaga udongo tu hapa halafu lakini tunajua wote kuna gravitational force, kuna force of gravity. Force of gravity Kiswahili sio inaitoka nini? Yaani unaposimama kuna nguvu fulani kuvuta kwenda katikati ya nchi na kufanya usimame. Isingekuwepo tungekuwa tunadondoka. Lakini kwa sababu kuna force of gravity, kuna nguvu ya uvutano, tunatembea. Tunatembea kwa hakika, unatembea. Sasa unapotembea kwa uhakika namna hii, sehemu ya mwili wako inaingia chini ya nchi, chini ya udongo inajikita. Sasa mimi nilipo hapa nina kivuli. Binadamu ana vivuli hivi viwili. Binadamu ana kivuli hiki cha jua, nacho ni kivuli. Lakini baba, hata usiku na kivuli. Sawa sawa. Hata usiku binadamu ana kivuli. Yaani kwa mfano ukifanya macho ukiabinya hivi, ukiabinya macho, ukiabinya macho, ukiabinya, halafu mwangalie jirani yako hivi, Kwa mfano nikibinya macho yangu mimi nikimwangalia huyu dada hivi, nikibinya sana hata macho yake sioni. Naanza kumuona, halafu baadaye naona kuna kaukungu kwenye mwili wake. Kuna kaukungu. Kale kaukungu ndio kivuli chake. Sasa kale kaukungu unaposimama sehemu fulani ni kapana, unachoweza kuona kwa kubinya macho ni kadogo, labda sentimita 2. Ukifanya hivi, hata mkono wako ukifanya hivi, uwanglie kwenye sehemu yenye nuru, ukifanya hivi unaona kama viwingu wingu humu, viwingu wingu humu. Sasa kile kiwingu unachokiona ni kile kizito, lakini kuna wingu kubwa, ni kivuli cha mwili wako. Nikisimama mimi hapa, sehemu ya mwili wangu ya kivuli changu ambacho kimenizunguka sehemu yote, natembea nacho kila mahali, inaingia mpaka chini ya nchi, inagusa ardhi, inagusa, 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 naacha kama mfereji ambako nimepita. Unapopita unaacha nyayo hivi, huachi nyayo tu, lakini hiyo sehemu yote unayopita hivi, kama umevuka, unaifagia, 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 kivuli chako kinaiathiri hiyo sehemu uliyopita. Ndio maana kwa mfano wewe, nadhani umeshaona mbwa wa polisi. Wiki iliyopita nilikuwa nafundisha kufanya biashara. Moja ya biashara pendwa sana ambayo wanafanya binadamu, ingawa wewe unaweza usiipende, ni biashara ya mbwa. Sawa sawa. Ninaongea na wewe biashara, sio biashara. Baba, ukiweza tu kupata mapumba, ukaenda kusaga, ukanunua mapumba shilingi 3,000 ukasaga, ukaenda ukapata vumbi la dagaa ukapata vumbi la dagaa, vumbi la dagaa, lakini iwe vumbi zuri la dagaa, na unga ukawa mzuri. Baba, unaweza ukafuga mbwa na mbwa hawajali, mbwa anaishi tu kwa ugali, mbwa anaishi kwa ugali na vumbi la dagaa, halafu achaguagi. Mbwa sio kama binadamu, sema leo nataka kuku, kesho nataka firigisi, kesho nataka mayai. Mbwa anafugwa tu. Sasa mtu akiweza kugharimikia mbwa namna hiyo, akapika chakula cha mbwa, mavumbi vumbi ya kwenye mashine, kuna mengine yarukaga chini, ni mahindi gani hivi na hivi hivi na hivi, na dagaa hawa mavumbi yake akapikia mbwa, akawatunza mbwa wake vizuri, akawekea dawa. Kama una breed nzuri ya mbwa, wanaweza kauzwa mpaka milioni ngapi, milioni ngapi, milioni ngapi, milioni ngapi, ukapata mamilioni mengi sana kwa kuzalisha, kwa kuuza mbwa. Sasa hawa mbwa wana sifa moja. Akipita binadamu, kwa mfano mimi nimetoka kwangu, ukimwambia mbwa afate gari yangu, ukimpeleka kule mbwa kwa mkuu wa mkoa kule nakokaa, umpitishe anuse gari yangu tairi. Tairi ya gari yangu ni tofauti na tairi zingine zote. Sawa sawa. Ukienda umnusishe yule mbwa wa polisi, muingize kwenye geti langu, utoke na mnusisha tairi, unamnusisha, atanyoka ile njia yote nikopita mpaka atakuja hapa. Atafika. Atafika. Si naamini kwamba mbwa anashika harufu, lakini sio harufu peke yake, anashika vitu vingi. Nimetolea hii mifano kukueleza kwamba wewe mwenyewe una nafasi yako pale ulipo ambapo kivuli chako kipo. Hiyo ni nafasi yako. Kuna kitu kingine ambacho ni cha kwako. Una kwa sehemu yako nyingine tena kule nyumbani kwako unakokaa, kwenye chumba au kwenye ofisi unafanyia kazi, kwenye chumba unaokaa, unakolala, unakoishi, ile ni sehemu yako. Na pia kazini kwako ni eneo lako jingine unakokaga muda mrefu, ni maeneo yako ambako nafsi yako inakutikanika mara nyingi. Sasa hii ardhi ya hapa unaweza ukafanya nayo maombi ulioisimamia kwa kuishika hata pasipo kuishika. Leo sikufundishi kufanya maombi kwa kushika udongo. Leo nakufundisha kufanya maombi tu ukiwa umesimama. Unaiombea nafsi yako au unaombea chumba chako, unaombea nyumba yako, unaombea eneo lako la kazi, aidha kwa kusimama wewe mwenyewe au kwa kutumia akili yako. Sawa. Sasa maombi ya leo yanajumuisha hatua tatu. Ni kwa kutumia ardhi, lakini unaomba vitu vitatu. Ombi la kwanza unaomba sawasawa na Ufunuo 12:16 ya kwamba ardhi inaamriwa, inaagizwa na muombaji ambaye ni wewe, ifungue kinywa halafu ianze kumeza matokeo au athari zinazokuathiri wewe. Mfano, wewe unaumwa, wewe una matatizo, wewe una mikosi, wewe una bahati mbaya, wewe una mambo mengi tu.
Maana yake kivuli, kwenye kivuli chako wewe vimo hivyo, vimo, yaani kwenye kivuli chako, kwenye utu wako usionekana, kuna ugonjwa, kuna nuksi, kuna mikosi, kuna matatizo. Sasa sawa sawa na Ufunuo 12:16 tunaongea na ardhi imeze zile athari, yale matokeo yanayokusababishia matokeo wewe vianze kumezwa. Ardhi ifungue mdomo wake, imeze magonjwa, imeze mikosi, imeze bahati mbaya, imeze matokeo ambayo yako kwenye mwili wako ambayo huyataki. Unaiagiza ardhi ifunguke sasa na Ufunuo 12:16 ifunguke, halafu ianze kumeza, imeze, imeze, imeze. Yani hivi unaanza kuomba, unaanza kumsifu Mungu, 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 unaanza kumsifu Mungu. Halafu unapomsifu Mungu, baada ya kumsifu Mungu, kuna watu aina mbili. Baada ya kumsifu Mungu unaanza kutamka katika jina la Yesu ali hai, natamka ardhi ya miguuni mwangu inafunguka, inafunguka. Ardhi kwenye ulimwengu wa roho, sehemu ile inayosimama inafunguka, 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 inafunguka. Inapofunguka, natamka kila kitu kilichoko mwilini mwangu kinachonitatiza, iwe laana, iwe mkosi, iwe bahati mbaya, iwe kushindwa, anza kuingia, anza kuingia, vinamezwa, vinamezwa, vinamezwa. Yaani kule ardhi imefungua mdomo inameza magonjwa yangu yote, ardhi imefungua mdomo inameza mikosi, inameza bahati mbaya, inameza, inameza. Ardhi yenyewe inafungua. Asubuhi nilipokuwa nafundisha, nadokeza juu ya somo hili, nilifundisha juu ya nilikwambia unatafakari ardhi imefunguka, yani kaeneo kamwili kwako linatokea bomba chini ya nchi, chini ya nchi linafungua kuelekea katikati ya uso, katikati ya nchi. Lakini ni kwa kuwa ni bomba la kiroho, huu mwili hautumbukii, lakini kivuli chako kinakuwa kinapenya kwenye ile bomba, kivuli chako kinapenya kwenye ile bomba. Sasa unaanza kutafakari kama inatokea nguvu kama feni, kama feni au kama kaupepo ka kisulisuli kanaanza kujiviringa kwenye mwili wako, kanajiviringa, kanapuliza ule upepo, ile harufu yako inapuliza, inaanza kuvutwa kule chini. Hasa ile harufu yako inapovutwa kuliko kule chini, maana yake na vilivyoganda kwenye mwili wako vinaanza kuporomoshwa, kuvutwa kwenda chini. Sasa unazidi kuomba, unazidi kuomba, unazidi kuomba, unaomba, unaomba, yale magonjwa yanavutwa, yale mateso yanavutwa, bahati mbaya inavutwa, magumu yote yanavutwa. Chumba chako unataka kuifungua, kukiombea kwa kutumia ardhi kwa kanuni hii. Chumba chako kina kona ngapi? Kuna mtu ambaye chumba chake kina kona, kina kuta tatu. Chumba chako kinaweza kuwa na kona nne na kuendelea, kuta nne au kuendelea. Yaani kuna watu wengine vyumba vyao vina kona, vina pembe, vina kuta tano. Lakini wengi wetu vyumba vyetu vina kuta nne. Sasa unaanza kumuomba Mungu. Tunataka kuombea mambo yote yaliyoko chumbani mwako yaondoke, giza lote liondoke, lishindwe, ardhi ifanye kazi kama ilivyomsaidia mwanamke. Unaanza ukiona kile chumba, sawa sawa. Halafu kati kati ya chumba, kati ya chumba kwenye akili yako unaona kana kwamba kuna bonyea, kuna bonyea katikati ya chumba, kuna bonyea kama kuna mtu amebonyeza chini, kama shuka chungu shuka na pembe nne, ile sakafu ya udongo ya chumba chako sina pembe nne, unaiona kama inabonyezwa. Halafu pale katikati panatokea shimo, pana huku inainama, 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 inainama. Ningekuwa nimetafakari huu mfano ningefanya demo. Yaani inakuwa kama kuna nguo ina pembe nne, halafu katikati pale panatokea, panaanza kubonyea, halafu panatokea shimo pale katikati kubwa, halafu naanza kutamka katika jina la Yesu aliye hai, natamka hilo shimo, ardhi imefungua mdomo wake kwenda katikati ya nchi, na kila kitu ambacho sio cha Mungu ndani yangu, kila kitu kilicholetea matatizo kilichopandwa kwenye chumba changu ndio kinaanza kuporomoka, kinateleza kuelekea kule chini, kinavutwa, yaani chochote kitupa pale kinavutwa, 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 iwe karatasi iwe nini, kinavutwa chini ya nchi. Maana yake unatafakari na kichwani mwako unaanza kumwomba Mungu, kila kitu ambacho kinakuletea matatizo ambacho kinakaga kwenye nyumba yako kinaanza kuishiria. Unaweza ukakamata chumba hivyo hivyo, lakini pia unaweza ukaenda kwenye eneo zima la nyumba au kwenye ploti, sawa sawa, unaanza kuomba maombi haya, kila kitu hasi, kila kitu kilichorushwa kwenye eneo lako, kila kitu kilichopandwa kwenye eneo lako kinachokuletea matatizo, unatafakari ardhi katikati inatitia, sawa sawa, inatitia, alafu inapotia inatokea bomba.
Halitaathiri vitu vya damu na nyama, halitaathiri vitu vingine, haliathiri kitanda, haliathiri shuka, lakini vyote vya kiroho ambavyo sio vya Mungu vinaanza kuvutwa, vinashindiliwa, vinavutwa, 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 vinavutwa. Unaendelea kuomba, unaendelea kuomba, unaendelea kuomba, unatamka ule mto wa matatizo yangu unamezwa, unamezwa. Ule mto wa magonjwa yangu ndio unafananishwa kwenye Biblia, kwenye Ufunuo 12:16. Sasa ule mto ambao joka aliutema kumwelekea mwanamke, na atamka ule mto, ule mto unaotuma watesi, unaotuma watesi, ardhi ya nyumbani mwangu imefungua mdomo, inaumeza, inaumeza, unatitia, unadumbukia. Unaweza kuombea kwa jinsi hiyo, unaweza kuombea eneo lolote ile udumu muda mrefu. Naomba kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho kweli, visivyo ya Mungu vitaona kama cyclone, kama tufani, kama upepo wa kisulisuli jiviringa na vinaanza kuvutwa, vinavutwa, vinapovutwa, vinapondoka juu yako, wewe unakuwa mzima kwa jina la Yesu ali hai. Hayo ni maombi ya kutowesha athari au vitu vingine ambavyo vimeganda kwenye nafsi yako au kwenye nafsi ya kitu kingine, vimeng'ang'ania pale, ambavyo vikitolewa wewe utakuwa hweni. Sasa tusome kutoka katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 16, nitasoma mstari wa 31 hadi 32. Mfano wa maombi mengine kwa kutumia ardhi, jinsi ambavyo wewe unaweza ukaitumia mifano ya kwenye Biblia kuleta matokeo chanya nyumbani kwako au mahali unapoishi au kwenye mwili wako. Ukiwa unakabiliwa na shida kubwa, hujui mahali pa kutokea, umeshaomba maombi mengine umekwama, leo na kuongezea ombi jingine. Iitie ardhi ifungue mdomo wako ikusaidie. Iitie ardhi ifungue mdomo wake, ianze kuyameza mateso yako, ikuokoe kama ilivyomwokoa mwanamke wa kitabu cha Ufunuo 12:16. Hesabu 16, nitasoma mstari wa 31 hadi wa 33. Biblia inasema basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi ilikuwa chini yao ikapasuka. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Nianzie mstari wa 19 au tuseme mstari wa 28. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili niifanye kazi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, na kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, nayo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na watu wote walionao, nao wakishuka shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka. Nchi kafunua kinywa chake na kuwameza na watu wote wa nyumba zao na wote wanaoshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Leo nataka nikufundishe aina nyingine ya maombi. Sasa kwanza pale ombi la kwanza unafanya maombi athari ulizorushiwa wewe zimezwe na nchi. Sasa vita haviishii pale, vitu vyao vikimezwa kesho wanachukia, halafu wanaenda kujipanga. Wakijipanga ni kitu kingine, na pia inafuatana, kwani wao walipokuwa wanatuma mashambulizi, walituma mashambulizi mengine baba, hawasiti mpaka wakumalize. Shida yao ni wewe, wakutoweshe. Siku za nyuma kulikuwepo na aina fulani ya ujambazi, watu wanakuja nyumbani kwako kuvamia. Kama una hela unatoa hela zako zote, sema sisi hela hatutaki, tunakutaka wewe. Shida yetu sisi ni wewe, sio hela zako. Hela zako. Hata wakati mwingine maadui zako vitu wanavyovifanya sio juu ya vitu vyako, sio juu ya afya, sio juu ya pesa, Sio juu ya mali, sio juu ya ujenzi, sio juu ya nyumba. Wanataka uhai. Sasa hao huwaga wanyamazi, ukiwapiga kofi wanaweza kaondoka, lakini watajipanga, watarudi tena. Wakati mwingine Biblia katika kitabu cha Hesabu 16:31-33 inatupa mfano wa mambo ya namna ya kuomba. Unaomba ardhi ifungue, ipasuke, ifungue mdomo wao, iwameze kusanyiko lao lote. Kusanyiko lao lote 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 likamezwe, likatitie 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 likatitie, alafu imalize ijifunike. Hii simulizi imetokea wapi? Wakati wa kutoka, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kutoka katika nchi ya Kanani kwenda nchi kutoka nchi ya Misri kwenda Kanani, walivuka mto. Mungu akawa tena ishara na ajabu, lakini njiani watu wakanung'unika. Akawepo mtu mmoja anaitwa Kora, akaitisha uasi, akaanza kusema, kwani Musa ni nani? Kwani Musa ni nani? Hata sisi kazi tunaweza kaifanya tu, yeye Musa sio special. Musa akaumia sana. Kama hii kazi naifanya ni ya Mungu, hawa watu hawatakufa kifo cha kawaida, hawatakufa vifo ambavyo watu wengine wanakufaga, wanaokufa wanaugua corona, wanaugua pumu, hawatakufa, watakufa kifo ambacho kimetengenezwa leo na kitakuwa hivi. Hii ardhi hii itapasuka, na ikipasuka hawa watadumbukia ndani, ardhi itawameza. Haya maandiko hata wewe unaweza kutumia kwenye vita, sawa sawa. Mashambulizi, wanajikusanya jeshi kubwa la adui kwa upande ule, mapepo, mang'ombe, wengine wanalala usiku mnaota mang'ombe, manyoka, manini manini, jeshi la adui liko upande wa pili. Unakazana kumuomba Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu. Hii ishara ya Hesabu 16:31 mpaka 33 itimie. Maana yake wakiwa wamekusanyika wanaiwinda roho yako, ardhi iliyoko mbele yao ikatitie na wao wenyewe na kundi lao lote na majoka yao na mikoba yao na vilinge vyao na vyote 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 vianze kuelekea chini. Utokee upepo, utokee upepo, utokee utelezi, waanze kuteleza, wanadumbukia, wengine watalia, wengine watafanya, lakini wanadumbukia. Lakini unadumu kuomba namna hiyo, wote walio kinyume chako wakadumbukia wazima wazima, wakadumbukia wakaishirie. Ni aina ya kupigana vita ukiwa umeomba msaada wa ardhi, na ardhi hii itakusaidia sasa kuamini kwako. Kwa yeyote, kwake yeye aaminie mambo yote. Ukimwamini Mungu namna hiyo, yote hayo utakayomuomba Mungu wako yanawezekanika. Andiko jingine ambalo leo nataka nizungumze na wewe kuhusiana na nguvu ya ardhi, nakupa uelewa ili utakapokuwa unamuomba Mungu ukamwombe Mungu kwa uelewa na matokeo yake yapate kudumu. Kuna kumwomba Mungu, kuna kulia tu, kuna kufanya hivi hivi na hivi, lakini wakati mwingine tunaombaga pasipo maarifa, ili ikifika wakati unaweza kumwomba Mungu pasipo maarifa, matokeo yake utayapata, nayo matokeo yatakuwa makubwa na yatakaa, na Mungu wako atakuonekania. Yoshua sura ya 1 mstari wa 6, Mungu anazungumza na Joshua kuhusiana na miguu yake, kuhusiana na tabia ya ardhi, kuhusiana na tabia ya ardhi, ardhi na watu wa Mungu. Ardhi inaweza ikampigania mtu wa Mungu, ikashughulika na maadui yake, ikashughulika na watesi wake, lakini ardhi pia inaweza ikasimama ikafanya mambo mengine kwa mtu wa Mungu. Biblia inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume wala kushoto, upate kufanikiwa. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuyaangalia na kuyatenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndimo utakapofanikiwa katika njia zako zote. Je, kisha ndipo utakapostawi. Je, sio ni kuamini? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope na usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe. Biblia inazungumza kwamba sehemu zote ambazo miguu yake huyu Joshua atakapokanyaga, Biblia inazungumza Mungu alimwahidi ya kwamba Joshua atampa. Yaani sehemu yoyote ambako anaenda Anaenda anakanyaga, anakanyaga, Mungu atampa. Maana yake moja ya ahadi ya mibaraka kwa mtu wa Mungu ni kurithi nchi. Unapokwenda juu ya uso wa nchi, ile nchi yako ibarikiwe, ile nchi yako ikukubali, isababishe mibaraka ikufuate. Kuna nchi kukukataa, kuna mambo ya eneo fulani kukataa, yaani ikikukataa ardhi inakuwa na uadui na wewe, nchi inakuwa na uadui, unakuwepo lakini ardhi haikupendi, imejikunja, imejikunja. Ardhi ikikufurahia inaanza kuzalia matunda. Hebu tusome tena kitabu cha Mambo ya Walawi sura 25:16. Mambo ya Walawi 25, ni kufundishe maombi mengine tena unaweza ukayafanya kuhusiana na ardhi, ukamwomba Mungu, ukatamka, ukaiambia ardhi. Sasa ukikuta kwamba unakaa sehemu fulani halafu kuna ugumu usiokuwa na kawaida, ni pagumu sana, ni pagumu sana, maana yake ile ardhi haijakukubali, ardhi inakupinga, ardhi haishirikiani na wewe, ile ardhi hujaimiliki, ile ardhi hujaitiisha, ile ardhi haiko chini ya mamlaka yako. Ardhi inafata kanuni nyingine, wewe unataka hivi, ardhi inaongea vingine. Nataka kufundisha jinsi ya kumwomba Mungu kuifanya ardhi ya sehemu yako na miguu yako vioane, ile ardhi iweze kubali. Mambo ya Walawi 25 19, 25:19, Biblia inazungumza inasema, nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Nchi inatakiwa ikuzalie matunda. Nchi inatakiwa ikupe kila kitu ulicho nacho, halafu ikufanye uishi salama, uishi salama bila mikosi, bila mahali bahati mbaya, utulivu kuja. Maana yake maombi mengine unaweza kuyaomba juu yako mwenyewe kuhusiana na ardhi, sio kwamba ardhi ipasuke, lakini ardhi hii ianze kuzalia mema, ikupe, ikulinde, ikupe mshikamano, ikukubali, vitu vyako vianze kustawi juu ya uso wa nchi, kuwepo urafiki kati ya nafsi yako na ardhi, ardhi kuunge mkono. Mafundisho ya utangulizi siku ya leo ni hivyo, nimekufundisha vitu vitatu: kumwomba Mungu kuhusiana na ardhi, ya kwamba ardhi ifungue mdomo wake imeze mito ambayo joka na watu wa giza wameelekeza kwako. Ardhi ifunguke ianze kumeza mito. Yaani nikakutolea mfano kwamba huu mwili wako huo, chochote kilichoelekezwa na adui juu ya mwili wako, ardhi ifungue mdomo wake ianze kumeza, ianze kumeza, ianze kumeza. Ni maombi serious unamuomba Mungu, ardhi ifungue mdomo wake, vimezwe, vimezwe, vitilike, vishe chini. Kingine, unamuomba Mungu na kuiagiza ardhi ifungue mdomo wake iwameze kina Kora wako, kina Dathani wako, akina hilo kundi jingine la Kora na watu wake walikuwa wamesikia kumpinga Musa. Musa alitamka, kama mimi ni mtumishi wa Bwana, ardhi na ifungue mdomo wake iwameze. Kama mimi Magdalena, kama mimi Lecho ni mtumishi wa Bwana, ardhi na ifungue mdomo wake na iwameze. Ardhi ifungue mdomo wake. Unaongea na mapepo, unaongea na majini, unaongea na kila kitu hasi, kila kitu macho kinyume na wewe, unatamka ardhi ifungue mdomo wake iwameze. Kitu kingine tena unapoomba juu ya ardhi cha mwisho unaongea na ardhi, unaongea na ardhi ikuzalie matunda kuanzia leo. Ardhi ya Morogoro itazalia matunda. Napokuwa Morogoro mambo yangu yataenda, nitavuna 30, nitavuna 60, nitavuna 100. Mambo yangu hayatakwama hata mara moja. Ardhi ya Morogoro itanibarikia, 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 itanipendelea, itanipendelea, na maadui wangu wote itawakwemesha, itawakwamisha. Natamka mimi na ardhi ya sehemu ninayoishi ni marafiki, ni pete, ni pete na kidole, ni pete ya kuvaa na kidole. Sisi tumepatana, tuko pamoja na Mungu wetu Anatusikia kuomba kwetu. Pale ulipo naomba usimame, tuingie kwenye maombi sasa. Nimekupa elimu kiasi kwa neema ya Mungu, kwa kadri ambavyo Bwana kanipa neema na mafunuo, nimekukatia kipisi kikusaidie. Kikusaidie. Unaomba pale ulipo usimame, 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 usimame. Nataka nikuongoze kwenye maombi. Nataka kuongoza kwenye maombi, niombe na wewe sasa hivi, na itakuwa haya yatakuwa ni maombi yako kwa wiki nzima. Yatakuwa maombi yako kwa wiki nzima. Kwa wiki hii nzima hasira ya Bwana itaingia ndani yako. Hasira ya Bwana itaingia ndani yako, utajipatanisha na Bwana. Utajipatanisha na Bwana, utatamka, utakuwa unaongea kwamba maneno haya ninayoongea sio mimi, lakini Kristo Yesu anaongea ndani yangu. Nimeungana Mungu Baba, nimeungana Mungu Mwana, nimeungana Mungu Roho Mtakatifu kutamka neno. Nimeungana ule upako uliokuwa juu ya Musa. Musa alikuwa ni mtumishi wa Bwana, akasema kama mimi ni mtumishi wa Bwana, ardhi, ardhi na ifanye hivi, na ikasikia, ikatii. Katika jina la Yesu ali hai, kuanzia sasa na kuendelea, pale ulipo utaitafakari shida yako. Utaitafakari shida yako humu ndani, na utaendelea kutafakari shida yako kwenye maombi huko nyumbani kwako. Utakapokuwa kwenye kuomba utatafakari shida yako, utafakari shida yako, na baadaye utagundua ufumbuzi wako ni kuongea na ardhi. Ufumbuzi wa matatizo yako ni kuiambia hiyo ardhi ifungue mdomo, ianze kufyonza, ianze kufyonza, ianze kumeza, ianze kumeza, ianze ikaifanye kazi ya Bwana ndani yako na juu yako pale ulipo. Pale ulipo, nataka kuomba pamoja na wewe. Nataka kuomba pamoja, tunataka kumuomba Mungu. Tunaungana Mungu Baba, tunaungana Mungu Mwana, kumwalika Mungu, kumwalika Mungu, kuiagiza ardhi ya sehemu iliyosimama juu yake ikafunguke, ikafunguke, ikafunguke kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa ardhi, ile ardhi uliyoikanyaga, ile ardhi ambayo umesimama juu yake, au ile ardhi ambayo mpendo wako ambaye umedhamiria kumwombea, ile ardhi aliyopo, au amelala au amesimama, lakini ardhi iliyoko chini yake leo inaisikia sauti ya Bwana, leo inaisikia sauti ya Bwana, inafunguka, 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 na inapofunguka inashika uzima wako, inashika uzima wako, inashika uzima wako, inaanza kuvuta, inaanza kuvuta, inaanza kuvuta. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, na shida yako na ijulikane mbele za Bwana, shida yako na ijulikane mbele za Bwana, shida yako na ijulikane mbele za Bwana leo. Wacha Bwana aiangalie shida yako, wacha Bwana aichungulie shida yako toka mbinguni. Bwana akaangalie toka mbinguni, Bwana akuangalie toka mbinguni, akaichungulie shida yako kwenye wingu, akaichungulie shida yako kwenye wingu, akaichungulie shida yako kwenye wingu. Ndio unaponyosha mikono, unaponyosha mikono huku ukitafakari shida yake, maana yako unamwalika Bwana, unamwalika Bwana akaiangalia shida yako toka mbinguni, akaiangalia shida yako toka mbinguni, akaiangalia shida yako toka mbinguni, akaiangalia shida yako na akatoe amri, akatoe amri, akatoe amri, akatoe amri, ardhi iliyoko chini ya miguu yako ikafunguke katika jina la Yesu ali hai. Ardhi iliyoko chini yako, ardhi uliyoikanyaga, ardhi uliyoikanyaga, ile ardhi ambayo mpendo wako kaikanyaga, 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 ninatamka katika jina la Yesu ali hai, inaisikia sauti ya Bwana, inaisikia sauti ya Bwana, inaisikia sauti ya Bwana, inaanza kufunguka, inaanza kufunguka, inaanza kufunguka, inaanza kufunguka, kunatokea kitu kama upepo, kinatokea kama kitu kama upepo, kinaanza kupiga mwili wako, kinapiga kivuli chako, kinapiga kivuli chako, kinapiga kivuli chako, kila pando la adui ndani yako linapigwa kwa upepo wa mbisho, linapigwa upepo zuri, linaanza kulegea, linaanza kulegea, linaanza kulegea, na ule upepo umepewa amri na Bwana ya kuvurumusha, ya kuvuta, ya kuzamisha, ya kuzamisha kila kazi ya adui, kila hata ile kazi ambayo adui kaijenga kwa miaka mingi, kwa miaka mingi, kwa gharama kubwa, kwa gharama kubwa, kwa gharama kubwa, akaipanda mwilini mwako, au akaipanda nyumbani mwako, au akaipanda kwenye eneo lako la kazi, akaipanda. Oh, kwa jina la Yesu ali hai, natamka ardhi ya pale mahara, ardhi ya pale mahara inafunguka, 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 inafunguka na upepo wa nchi, upepo wa nchi, upepo wa nchi, malaika wanaokusanya, malaika wanaokusanya, malaika wanaokusanya, wanaoelekeza, wanaoelekeza kwenye ile shimo, kwenye ile shimo, kwenye ile shimo. Ile shimo ni pana, ile shimo ni pana, na ule upepo una nguvu, na ule upepo una nguvu. Malaika wanaosimamia, malaika wanasimamia ule upepo, unasimamia malaika, ule upepo unasimamia malaika. Na natamka shida zako zote, shida zako zote, shida zako zote, shida zako, ile shida, ile shida ambayo ulitafakari kichwani mwako, ile shida iliyo kwenye ubongo wako, kwenye mawazo yako, kwenye mawazo yako, ninatamka ile shida, ile shida, ile shida, ile shida, ile shida, ile shida inapigwa upepo, inapigwa upepo, inapigwa upepo, inapigwa upepo, inapigwa upepo, inapigwa upepo, inaanza kuvutwa, inaanza kuvutwa, inavuliwa, inavuliwa kwenye mwili wako, inavuliwa kwenye mwili wako, inavuliwa. Na inapovuliwa tundu liko chini, ardhi ina tundu, ardhi na shimo, ardhi na shimo, ardhi na shimo. Ile shida, ile shida inadumbukia, inadumbukia, watake wasitake, watake wasitake, watake wasitake, watake wasitake, watake, haijalishi wana nguvu kiasi gani. Maana Biblia inasema yule joka, yule joka, tena joka kuu jekundu, joka la zamani, joka la zamani lenyewe, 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 lile joka kuu la zamani, lile joka kuu la zamani lilitema mto, lilitema mto, lilitema maji kama mto, lilitema maji kama mto, lakini ardhi ilifungua mdomo wake, ilifungua mdomo wake, na ule mto uliotumwa, uliotumwa, uliotemwa na ibilisi shetani, na ibilisi shetani, na ibilisi shetani, na ibilisi shetani, ule mto, ule mto ulimezwa, ulimezwa. Na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu natamka ule mto wa mateso yako, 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 ule mto wa mateso yako unamezwa, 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 watake wasitake, watake wasitake, pasipo kujali vyeo vyao, pasipo kujali vyeo vyao, natamka ule mto unamezwa, ule mto unamezwa, ule mto unamezwa, ule ugonjwa unamezwa, ule ugonjwa, hii pepo hivi, hii nguvu, huu pepo, huu pepo hauzuiliki, hauzuiliki. Ardhi hakuna kuizuia, hata shetani mwenyewe hakuizuia, hakuifunga mdomo wake kwa nguvu, ilimshinda hata shetani, ilimshinda hata shetani. Na ninatamka katika jina la Yesu ali hai, hata kama wao ni jeshi kubwa, wana nguvu kiasi gani, lakini natamka hukumu ya Musa kwa Kora imeshuka juu yao, imeshuka juu yao. Hukumu ya Musa kwa Kora imeshuka juu yao, hukumu ya Musa kwa Kora imeshuka, na ardhi iliyoko mguuni mwao, ardhi iliyoko mguuni mwao inaanza kuachia, inaanza kuachia, inaanza kuachia, imeanza kuachia wao, wao na mioto yao, na mioto yao.
Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Glory to Jesus, to Jesus.
Ikiwa unakuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ebu tujiunge pamoja, twende. Haleluya!
Sifa, heshima na utukufu vyote apewe Bwana. Mtumishi wa Mungu Nathanael Kapela anapenda kuwakaribisha watu wote katika ibada ya maombi na maombezi ambayo hufanyika kila Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. 7 mchana. Mahali ni katika studio za Arise FM iliyopo Kihonda Magorofani mjini Morogoro. Walete wote wenye shida na kiu ya kumtafuta Mungu, wote wataombewa na Bwana Yesu atafanya njia mahali pasipo na njia. Atarejesha matumaini pasipo na matumaini. Yaani Yesu Kristu mwana wa Mungu mtenda miujiza atafungua milango ya baraka.
Yaani.
Nyote mnakaribishwa kushiriki baraka za Yesu, baraka za Yesu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 07523604.